Asante. Mimi kwa majina naitwa Nyagalu Michael Malecela, ni mkuu wa ukoo wa Malecela. Kwanza tumepokea kifo cha ndugu yetu kwa masikitiko makubwa sana. Huyu ndugu yetu aliyefariki marehemu William John Samuel Malecela au maarufu kama LEMUTUZ, mimi ni kaka yangu kiukoo. Kwa hiyo baada ya kupata msiba, ndugu wale ambao walikuwa Dar es Salaam hapa walishirikiana na marafiki wa karibu wa marehemu, wakaanza maandalizi ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanyika. Wakauhifadhi mwili pale katika eneo la Muhimbili. Baada ya hapo tukafika sisi kama ndugu, na baada ya kukaa kikao chetu, sasa ratiba itakuwa kama ifuatavyo. Leo jioni hii saa 10 mwili utaondoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Tutafika Dodoma saa 11 leo jioni, na baada ya hapo mwili utaenda nyumbani kwa mzee John Samuel Malecela Uzunguni, eneo la Kilimani. Kwa hiyo pale mwili utapumzishwa na saa 1 jioni tutapata chakula cha jioni. Baada ya hapo basi tutapumzika, tutaendelea kuomboleza. Kesho ambayo ni tarehe 16 kuanzia asubuhi saa 12:30 mpaka saa 4 asubuhi itakuwa ni watu kupata kifungua kinywa, na baada ya hapo saa 4 mpaka saa 5 tutakuwa na misa fupi pale nyumbani Kilimani. Kuanzia saa 5:30 mpaka saa 6:30 tutakuwa ni muda wa kupata salamu za rambirambi kutoka kwa wageni mbalimbali. Na kuanzia saa 6 hiyo mpaka saa 7 tutapata chakula, na baada ya hapo tutakuwa na zoezi la kuaga mwili wa marehemu kwa wakazi wa Dodoma pale ambalo litakwenda mpaka saa 12 jioni. Alafu baada ya hapo tutapata chakula na kupumzika. Kesho kutwa ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 tutapata chai asubuhi, na kuanzia saa 2:30 tutaanza safari kuelekea Mvumi kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu. Kule Mvumi saa 7 mchana tutakuwa na misa fupi, na baada ya hiyo misa kuanzia saa 8 mpaka saa 10 tutakuwa tunaenda kumpumzisha ndugu yetu. Tunatoa shukrani za dhati kabisa kama ukoo kwa watu wote ambao wametusaidia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametusaidia usafiri wa ndege kwa ajili ya kupeleka mwili pamoja na ndugu wa karibu, lakini pia tunawashukuru sana marafiki wa karibu, marafiki wote wa LEMUTUZ ambao wamejitoa. Tunawashukuru madaktari ambao pia wamemhudumia pale alipopata tatizo ghafla na mpaka mauti ilipomkuta. Sisi hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Sawa, kwa haraka haraka sababu za kifo ilikuwa ni kuugua ghafla kaenda kupelekwa hospitali.
Marehemu William alikuwa na tatizo la moyo ambalo lilimwanza toka mwaka 2015. Kwa hiyo alikuwa akipata matibabu mara kwa mara pale Jakaya Kikwete Heart Institute. Na tunawashukuru sana kwa kweli madaktari wa ile taasisi. Kwa hiyo alizidiwa ghafla siku ya tarehe 14 na mpaka mauti ikamkuta.